Tunamwomba Mheshimiwa Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, atupatie sala fupi ya ufunguzi na baadaye itafuata neno, na wote tutaungana naye kwa sala hiyo. We are now going to have the opening prayer and the opening remarks from the President of Tanzania Episcopal Conference, Most Reverend Archbishop Gervas Nyaisonga.
Let us pray. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. We use our Lord's Prayer. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwa mbinguni.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Tupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wale wanaotukosea, usitutie katika vishawishi.
And lead us not into temptation. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Your Excellency, Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania,
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Your Eminences, Cardinals, Your Graces, Archbishops, Your Excellencies, Bishops, distinguished guests from the government and the public, representatives of the partners and institutions, priests, religious men and women, and all people present here, peace be upon you.
Wahashamu makardinali, wahashamu maaskofu, wahashamu maaskofu, wageni waalikwa kutoka serikalini na kutoka kwa umma wa Tanzania, wawakilishi wa washirika na taasisi mbalimbali, waumini wote na wote tuliopo hawa, amani iwe kwenu.
I wish to humbly use this opportunity to welcome you all in this important encounter graced by the President of the United Republic of Tanzania, Her Excellency Samia Suluhu Hassan.
Naomba nitumie fursa hii kuwakaribisheni ninyi nyote katika mkutano huu muhimu ambao umebarikiwa kwa uwepo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Your Excellency, President, may I request, first of all, sincerely thank you for accepting our invitation to this notable regional assembly of Catholic bishops.
Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kukushukuru kwa kukubali mwaliko wetu kwenye mkutano huu wa kikanda wa maaskofu wa Katoliki.
Your Excellency, conferences of Catholic bishops in the Eastern Africa form AMECEA.
Mheshimiwa Rais, mikutano ya maaskofu wa Afrika ndio sehemu ya AMECEA.
AMECEA is an association of member episcopal conferences in Eastern Africa.
AMECEA ni taasisi ya mabaraza ya maaskofu katika Mashariki ya Afrika, na hilo huwa ni jukwaa kwa maaskofu wote wa Katoliki ndani ya ukanda huu kukutana mara moja ndani ya miaka 4 kwa njia ya mzunguko katika nchi mbalimbali.
AMECEA provides a forum for all Catholic bishops of the region to meet once in 4 years on rotational basis. The core business of AMECEA meetings circles around pastoral and spiritual welfare of the Catholic faithful in Eastern Africa.
Na kazi kubwa ya mikutano ya AMECEA huwa ni shughuli za kichungaji kwa ajili ya waumini wa Mashariki ya Afrika.
In this year, Tanzania hosts the 20th AMECEA Plenary Assembly for the fourth time.
Na mwaka huu Tanzania ndiyo imekuwa mwenyeji wa mkutano wa 20 wa AMECEA, na hii ni kwa mara ya 4.
Previously, Tanzania was honored to host assemblies that took place in the years 1961, 1986, and 2002.
Huko nyuma Tanzania ilikuwa mwenyeji wa mkutano kama huu mwaka 1961, mwaka 1986 na 2002.
We thank God that in the previous meetings, nothing happened that frustrated the meetings.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika mikutano iliyopita hakuna kitu ambacho kilitokea kikaharibu mikutano yoyote, na hata katika mkutano huu wajumbe wote wa AMECEA wamefurahia sana amani ya Tanzania, utulivu na udugu uliopo hapa.
Even in this term, the AMECEA delegates enjoy Tanzania's peace, tranquility, and fraternity. We thank your government for ensuring AMECEA conducive and facilitative environment in favor of the meetings.
Tunaishukuru serikali yako kwa kuhakikishia AMECEA wanapata mazingira uwezeshi kwa ajili ya mikutano yao.
We pray to the Almighty God to safeguard and guide us safely to the end of our assembly.
Tunaomba Mwenyezi Mungu kutulinda sote hadi mwisho wa mkutano wetu.
We also pray for you, your government, and the people of Tanzania.
Tunakuombea pia Mheshimiwa Rais na serikali yako, lakini pia na Watanzania wote.
Your Excellency, besides our general meeting, the Assembly studies and deliberates on the following theme: environmental care for integral human development.
Mheshimiwa Rais, mbali na mikutano yetu mikuu, tuna na mkutano ulifanya maamuzi kuhusu Kuhusu usimamizi wa mazingira kwa ajili ya maendeleo ya binadamu, na kauli mbiu hii inatokana na mkakati wa Papa mwenyewe Francis mwaka 2015.
The theme is born from Laudato Si, the encyclical letter written by Pope Francis 2015. In this document, Laudato Si, the Pope forcefully calls the global community to care for environment.
Katika waraka huo wa Papa, Papa anataka jumuiya ya ulimwengu kulinda mazingira.
Your Excellency, we know that environmental care is one of your priorities.
Mheshimiwa Rais, tunafahamu kwamba kulinda mazingira ni moja ya vipaumbele vyako.
We congratulate you for including environmental concerns in your strategies as we struggle to promote sustainable human development.
Tunakupongeza sana kwa kujumuisha ulinzi wa mazingira katika jitihada zako, hasa tunapoendelea kutafuta maendeleo ya binadamu.
We, AMECEA Bishops, sincerely wish to pledge our unwavering support in the global initiative for the care of environment.
Sisi maaskofu wa AMECEA tunataka tukuhakikishie kukuunga mkono katika mpango huo wa kulinda mazingira.
After this short statement, Your Excellency, may I now welcome those who are supposed to speak before you address this August Assembly.
Baada ya maneno haya mafupi, naomba sasa ni wakaribishe wale ambao wanatakiwa wazungumze kabla yako Mheshimiwa Rais.
Thank you for your attention.
Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Tuongeze makofi.
Another.
Tukio hili linafuatiliwa na Watanzania wote, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele yako ni maaskofu kutoka nchi hizi zinazounda umoja wa mabaraza ya maaskofu wa nchi hizi 8, lakini nchi ni zaidi ya 9 ambazo wanaanza na Eritrea, Ethiopia, Sudani ya Kaskazini na Kusini, Kenya, Somalia, Djibouti, Uganda, Tanzania, Zambia na Malawi. Pamoja wamefika pia Watanzania kutoka mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumi kumi kutoka katika jimbo Katoliki la Tanzania ambayo ni mikoa yote, na wao wako hapa wakija kuwapokea wageni hawa, na kwa namna ya pekee wanapenda Watanzania hawa pia kushirikiana na maaskofu juu ya utekelezaji wa ulinzi, utunzaji na uendelezaji wa mazingira kama tulivyoelezwa na Rais wa Baraza la Maaskofu kwa Tanzania katika neno lake la kuwakaribisha. Tunakushukuru sana kwa kufika katika tukio hili. Tumpe makofi rais wetu. We now welcome